Ikiwa leo ni Julai 12 ya mwaka 2024, imeitwa tena kesi ya watuhumiwa 9 wa mauaji ya mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino ambaye alichukuliwa nyumbani kwao Kamachumu Mei 30 mwaka huu, ambapo Juni 17 ya mwaka 2024 mwili wake ulikutwa kwenye karavati akiwa ameuawa na kukatwa baadhi ya viungo vyake. Watuhumiwa hao 9 wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba kwa ajili ya kutajwa tena kwa shtaka lao. Wakili wa serikali Eric Mabagala amesema kuwa bado wanaendelea na taratibu za kusajili shauri hilo katika mahakama kuu ambayo ndio ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya kukusudia na uchunguzi wa shauri hilo nambari 11740 la mwaka 2024 tayari umekamilika. Shauri hilo limeitwa tena mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Elipokea Yona Wilson ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi hiyo, hivyo washtakiwa hakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande hadi hapo Julai 26 mwaka huu ambapo kesi yao itatajwa tena huku wakisubiri kukamilishwa kwa jalada lao. Watuhumiwa 9 ni Elpidius Alfred Rwegeshora mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri, Novat Venant mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni baba wa mtoto Asimwe, Nurdin Ahmadi, Ramadhan Celestini, Rwenyanyagira Alphonse, Dastan Buchard, Fathiu Athmani, Gosbert Arikadi na Desdeli Evangelisti, huku baadhi yao wakitoa machozi wakati walipokuwa mahakamani. Miongoni mwa watuhumiwa hao, mshtakiwa nambari 1 ambaye ni Padri Elpidius Rwegeshora tayari ameweka wakili wa kumtetea ambaye anaitwa Matias Rweyemamu. Hii ni ripoti ya Lamek Richard kutoka mahakama ya hakimu mkazi Bukoba. Mimi naitwa Mika Naba. Endelea kukaa nasi kwa ripoti zaidi.